Ndugu Dr. Luhende, umekuwa mwalimu pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ukishughulikia masuala ya sheria. Ndugu Kazi, ni Kaji Kazi Kazi, hapa kazi tu, si ndio? Dr. Kazi, umekuwa BOT ukishughulikia mabenki yote Tanzania. Umesaidia kupeleka direction ya uchumi kutengamaa, na ndio maana hata nilipokuwa tunakutoa pale BOT, governor alisikitika, lakini tukasema ngoja ukachukue nafasi iliyobaki wazi ya mkurugenzi wa TIC, ambapo lengo letu sasa hivi ni kuweka investment kubwa katika taifa hili, na kwa sababu wewe ni mtaalamu wa uchumi ukasaidie kujenga uchumi pale. Kaa tu na wengine wengi, hata we Kanali Songea, na nafikiri Songea inatokana na Chifu Songea wa Songea. Tumekupeleka Kiteto ukashughulikia migogoro ya pale, na migogoro ya pale mingine inaletelezwa na viongozi, migogoro ya wakulima na wafugaji ukaisimamie, na watakavyokuwa wanaona nyota wagomvi kule, nafikiri watakuelewa. Wewe ndugu Bilali, ninajua umefanya kazi sehemu nyingi, nafikiri uliwahi kuwa dasi Tunduru, si ndio? Baadaye ukawa dasi Nyasa, leo umekuwa DC. Nafikiri ni dasi uliyekuwa mzee kuliko wote. Wewe ndugu Alhaji Kundya, si ndio? Ni mtumishi, umefanya kazi siku nyingi sana kwenye chama, umekuwa katibu wa CCM wa mkoa, umekuwa wapi, na baadaye ukaenda kuhiji kwenda kumtanguliza Mungu, lakini hujahangaika na kuwa na tamaa. Mshahara wako ulikuwa shilingi ngapi? Sema tu. 600,000. Ana miaka 55 kwenye utumishi tangu azaliwe sole, lakini alivumilia akafanya kazi yake kwa uadilifu mkubwa. Najaribu kutoa mifano hii ili wanaotusikiliza waelewe. Huyu anayefuata yule Mayeka yule ni mwanajeshi katu, aliwahi kupata ajali akavunjika miguu yote kakatika katika akiruka Parachute, sio wewe, si ndio? Ehe. Akalazwa miezi kadhaa Lugalo. Miezi mingapi? Miezi 4. Ni msomi ana masters, lakini amevumilia kufanya kazi katika cheo hicho hicho alichokuwa nacho cha staff sergeant, na akawa anashughulika kufundisha shule za jeshini. Ni katika kulizika. Naweza nikataja wote. Hata wewe Luiza nafahamu ulikuwa ofisa mipango kwenye manispaa ya Tabora. Unaifuata wewe ulikuwa DT Ruangwa. Nasema uongo baba? Wewe ulikuwa ofisi ya Rais Airport. Niendelee? Lakini ninachotaka kusema, nendeni mkafanye kazi, mkavumilie katika maeneo yenu, mkamtangulize Mungu, mkafanye kazi nzuri. Sisi huko mnakokwenda, mnakwenda kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.